Kang Kang. That is how we start with a bang. Ladies and gentlemen, good morning, good afternoon, good evening from wherever you're watching us from. Thank you so much for tuning in. We love you. We appreciate you. We thank you. Kama kawa kama K, you're tuned into Ebru TV. You're holding it down for Chit Chat. Sitasema mengi other than this is a very special edition. I won't say why. It's for you to find out.
Hey. Hey.
Straight to the introductions, please.
Yo, what going yourself? I go by the name The Big Voice, of course, at Major Peterson, kama kawaida, man. And you know this being the Valentine's edition. So kama kawaida, everything is big. What going yourself? Bless up.
Amen. Yo, na sasa nikiongea mnasema yes bana.
Kinyole. Kinyole.
Hey.
Ah, ngoja. Sasa mnasema yes bana nikimaliza sentence eh.
Anayo kinyole hapa.
Sawa, sawa, sawa.
Hii mwaka nimejam na sijali.
Yes, bana.
Yes, bana.
Maze nimekuja na makali.
Yes, bana.
Yes, bana.
Look nimedunga hatari.
Yes, bana.
Yes bana. Nimevaa ni kali.
Yes, bana.
Yes bana. Papa Mike in the building, man, you better know it. Oh yeah. Oh yeah.
Hey, hey, hey. Hey.
Ati look umepiga hatari.
Yes, bana.
Yeah.
Hata wewe umesikia hiyo.
Like everybody knows it, if I have to take off these glasses for you, it's just like Flo Rida bana, eh? Inamaanisha hii siku ni noma. As always, Danny Caspin right here, the guy with the coolest dance moves on your dance floor.
We, imekuwa ni nzito hapa ndani sana.
Ficha macho, ficha macho.
Ni vyema, imekuwa ni nzito sana hapa.
Imekuwa ni mzito bana.
Yeah, naitwa Ken Gathuma, #ToTheNations. Imekuwa ni nzito sana jana. Valentines bana we.
Hey, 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 ni kunoma. Hey. We, sasawa, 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 sasawa.
Ningeonelea usivae hizo vitu bana.
Relax. Cheza chini. Wewe macho yako umeficha.
Eh?
Relax.
Kavara.
Leo watu wamefukuzwa sababu ya vile waliongea last time. Kwa hivyo watu wakae nyumbani. Watu wakae nyumbani. Black_K_Prince pale Insta, James K hapa ndani.
Thank you.
Hmm?
Oh man.
Mzito mzito, eh? Yeah.
Whoa.
Pole, tuko na ubaya.
Leo si nduthi guy.
Nasikia macho yako ni kubwa.
Nasikia ni size ya macho imeongezeka. Yo, kama kawa kama K, I'm the big bad man Max himself. Ukipenda unaniita Baba Lao. And for the sake of this session, unaniita fundi wa chuma ya doshi. Karibuni to the show, beautiful people.
Chuma ni strong.
Can I repeat?
Sawa.
Can I repeat?
Sawa.
Last part, last part, last part.
Yo, kama kawa kama K, I'm still the big bad man Max himself. Ukipenda unaniita Baba Lao, ukipenda unaniita Galdem Sugar, ukipenda unaniita fundi wa chuma ya doshi.
Niongezewa mshahara.
Hey, hey, wacha tu.
So, ladies and gentlemen, this is a very special edition kwa sababu ni men's conference and it's only happening on Ebru TV and exclusively on Chit Chat. You can't find it anywhere else. Ladies and gentlemen, straight to the first question. Ama tuanze nini?
Kwanza cameraman, cheza kama wewe. Cheza kama wewe.
Piga! Eh?
Mimi naona
Waonyeshe ni aje.
Wanafaa
hata we
Hey,
wakijua
celebrate each other.
cheza kama wewe.
Rolex bana vile inacheza.
Acha
And we are here as
Yes,
ikae hapa.
men.
Ikae hapo.
please.
We have achieved a lot.
Yes.
We are here as men.
Aha.
Kabisa.
We are going places.
Mungu wa majeshi.
Nikiona hapa I see greatness.
Oh yes.
Ai.
When I look here, I see miles ahead.
Yes.
I see visions.
Yeah.
Yes.
Praise be the name of the Lord.
Yes. Amen.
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 Are we all together?
Do I need to
Amen.
Bana.
do this? Do I need to do this?
What a man can see. What a man can see seated down. Malizia.
What a man, no one can see even.
Hey.
Hata kupanda mlima.
They cannot see. Hey, hawezi ona.
Mungu wa majeshi halali.
Hey. Hey. Ai.
Today we are happier.
Watu wapumzike nyumbani.
Na sisi ndio majeshi wake.
Ngoja, ngoja, why are you happy in the first place? Like, why is everybody excited?
This is the...
We made it.
Why?
We made it.
You made it.
Mwaka mzima.
We made it.
We are past.
Mwaka mzima bila hizi mashida.
We are past.
14 February.
Bila hizi mashida.
Bila hizi mashida.
Ay, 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 ay.
Ngoja, why are you guys always running
Ay.
Hey.
away from love?
Ay.
Okay, let me say this.
Ay.
Hey.
Aha.
We are happy because we are past the first day. Yani ni post the most dramatic
Aha.
Inaenda
Hey.
day on earth for men.
ikiisha. No,
Hii kitu tumeiwaza.
Aha.
Hey.
Aha.
inaenda ikiisha.
Even before Christmas.
Niambie.
Pole pole tu.
Hey,
There's one area, and go and do statistics.
Pole pole tu.
Wakati magonjwa zinashika wanaume, inakuwaga around this time.
Ni wakati huu.
Around this time. Oh, heart stroke, heat stroke, nini,
Mimi.
Pressure.
baridi, pressure mingi. Oh.
Lakini si unaweza eka tu simu mteja voicemail. As in, it doesn't take much.
That is why we are here.
Lakini unajua
For the sake of
That is why we are here.
No,
people like you.
Max,
yes.
Hey.
Oh,
kabla
Hey, kaa chini
we
tuendelee.
utibiwe.
Tuchanue wanaume kama wewe.
Mwambie kae chini atibiwe.
Eh?
Yeah, it's coming.
yeah.
Itatulia tu.
Kabla tuendelee wadau, unajua ni vizuri tuelewane hapa.
Twende kazi. Aha, aha.
Mtu anatupa kile ana afford. Unajua juzi tuliona Atwoli ametupa simu kabisa.
Ah, ile simu.
Hey.
Haya, wewe tuonyeshe.
Hey.
We are sorry, Gathuma. We are sorry.
Tumekubali, tumekubali Gathuma.
Anyway, ladies and gentlemen.
Hey.
So, guys, for this Extremely different, exciting, yani unique session. Are we ready?
We are.
Yes.
Are we ready?
Mbaya mbaya.
We are.
We do this.
Mbaya
We are.
Excited.
sana.
We do this.
We do this.
Right now.
First question.
Twende kazi.
Do men feel intimidated by successful women? The first question on our agenda as men's conference is for you to tell us whether you feel intimidated by successful women. Uko na kabaiskeli kako, ni ka mountain bike sikatai, lakini umekuta umekwama kwa jam na kuna kamsichana hapo.
Iko na ile bottle hapo katikati.
Na Range Rover.
Ako kama ki BMW fulani.
Suzana.
Eh? Windows si tinted, super clear, crystal clear. Eh? Umekwama hapo kwa jam, amekufinyia hivi. Wewe umesimama, unajua baiskeli usimama with mguu moja hivi.
Alafu unalini.
Alafu unalini.
Nani nisonge kiasi ingie hivyo.
Alafu anakuangalia hivi chini. Anakuangalia hivi chini.
Ah! Do such women intimidate you?
Why should you be intimidated by success? Why? As in, because at the end of the day, I believe we are all given equal opportunities, and si understand mbona unafaa kuwa the only successful person in that.
Ngoja, are you sure? Equal opportunities hapo.
Hata mimi hapo
Hapo.
Ni ukweli, as in, ni ukweli, ni ukweli.
kidogo, hapo hata mimi nilikuwa nakuja. I was coming home.
Ngoja, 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 tukue serious, sawa, tukue serious. Ah, nini? Na najua I'm hardly serious, but
Mami wa.
Vaa miwani.
Asante.
man, bro, I needed this. Thank you.
Rada safi sana.
So nilikuwa nawaambia hivi, tuangalie, tukue serious. Primary school ulienda na mdema alienda, si ndio? High school ulienda na akaenda. Kampo ulienda akaenda, si ndio? Ukatoka mkatafuta job the same time, una get?
Shida inakuja hapa kampo. Alikupoteza hapa campus hapa. Hapa ndo alikupigia chenga hapa.
Eh? Una get? As in, for me, if you ask me that, I'd tell you this bluntly.
Yeah.
I'm actually attracted to successful women. Because nakwambia kako katanuka siku moja. Mtaangaliana hivi manze kejani.
Ngoja, Meja, more
Eh.
Wale nzito.
successful than you. Successful si shida.
I don't mind. I don't mind.
Eh.
I don't mind.
Ni sawa. Angalia kamera hiyo, kamera 3.
Uta.
Ambia watu walio nyumbani.
Ambia people at home. Waambie you love successful women.
Listen, listen, listen. This is nothing but the truth. Unaona, this is nothing but the truth. This is nothing but the truth. If you're out there, you're single and successful, I think at Major Peterson is the perfect handle for you.
A slide.
Definitely.
Sawa.
We are sorry.
Avocado ni 10 bob saizi.
We are sorry. We are sorry.
Tumekubali uko single. Tumekubali. Tumekubali uko single.
Unajua hata hatukuwa na ubaya.
Huyo alizima simu Valentine. Kweli
Ah, we, zima volume, volume.
alizima.
Danny Caspin,
Volume.
Yes.
do these women intimidate you?
Ah, huyu na less.
Oh, sorry, sorry.
Mama Africa.
Ningesema hivi, ngoja. Ningesema hivi.
Mama Africa ametuma salamu.
Danny Caspin, Mama Africa, Baba Africa, Mtoto Africa.
Ulifukuzwa kitu ulitoka tu nayo.
Ni nini?
Do successful women.
Kitu ulitoka nayo ni leso.
Nani? Hii ulikimbia ukashona kwa nini leo asubuhi?
Wacha ni kwanza niwaambie, eh?
Alitumaniwa na Mama Africa.
Ukikosa suti, ukikosa koti,
Reason imeng'ara hii. Reason iling'ara hii Samo, eh? Si ati nguo ziko, nguo ziko. Wale wenye mnajuanga pale kwenye Mr. Danny Caspin, eh? Mnajuanga vile look inakuwa imechapwa kuchapwa, eh? Inakuwa imeteswa
Ngoja,
Wewe unashikia
kuteswa.
ngoja.
Wewe nini wewe?
kitu kwa shingo wewe.
Uliamkia wapi? Unajua ni vizuri tujue.
Sasa ndio naelekea hapo. Sasa vile mi by the way nguo zilikuwa ready. Lakini juu jana ilikuwa Valentines.
Ukaamua kuwa na umama.
Lazima jiongelee.
Huyu ni mtu ako na mtu.
Jiongelee. Hapana.
Huyu ni mtu ako na mtu.
Hapana. Eh?
Jini kitenge niko sure imeshoneshwa.
Gadhuma jiongelee.
Kuna pieces.
Shida si hiyo.
Hii ni piece moja.
Shida si hiyo.
There's another piece somewhere.
Ini iko na mtu mwingine.
Kuna piece ingine ya handkerchief imefunika.
Aya, wewe Gathuma cheza chini. Iko na mtu mwingine huko.
Iko na mtu mwingine.
Story haikuwa hivyo. Story haikuwa hivyo. Story ilikuwa, eh? Hiyo wiki unajipata umekuwa on demand sana. Hmm? Umekuwa on demand. Na the moment umekuwa on demand, yule mwenye unakataza anachoma nguo. Yule mwenye ujibu, mwenye unazimia simu ka ndugu fulani hapa anarua
Anararua.
Anararua.
nguo. Au mwingine anajua unakuja men's conference leo.
Anamwagilia maji.
Anamwagilia maji. Sasa utafanya nini?
Ah.
Ni kweli.
Mimi what I can say about successful women, eh?
Lakini si heri alimwagilia maji, ama
Eh?
Shida ni usisweat kwa hiyo leso,
unaonaje?
Ukaamua utoroke na leso.
unajua itaonekana.
Si nakwambia. Like, but si uko lucky at least alichoose kumwagilia maji.
Hata Adam na Eve walitoka na malifu.
ni sawa, tuambie about successful women.
Bora ufiche uchi, si ndio?
Usitoke nunge.
Ndio hiyo.
Eh? Kitu iko ni successful women. Hainanga noma. Hapa sasa wacha sasa niseme tu kweli. Hainanga noma. Japo wanaume hata tuseme tu kweli. Mdema akikuja aseme ati atakupeleka out. Wanaume kwanza wakatai siku hizi. Wanaume wakatai.
Ai, kwanza mimi nilisikia wanaume wanakula fare.
Utaenda. Kitu ya wanaume wakuja men's conference waache mchezo.
By the way, you have to tuangalie story ya tukule
Tutaongelea
Ya kupoa
fair.
wanaume kula fair.
fare.
Tupewe fair. Tupewe fair.
Yeah.
Aha.
Fair inatosha. So me for me sioni issue ya hiyo, but But was a question about a lady who I'm dating?
Yes.
Mwenye ana earn more.
More
And successful,
Successful.
successful than you.
more successful.
It's like more successful than you.
Haina shida. Let me tell you one thing. If you believe in yourself and you know you have achieved before, there is no way ati unaweza kaa hapo na useme tu msichana atashinda juu yako. No, you can always go up the ladder. You have a plan with your life even before you met that lady. You can always go up. Hata ashinde hapo akisema nini nini nini, hata ka ni ule mde mwenye anakukalianga na kuweka chini kabisa na kukanyanga kupiga mateke. Wewe mwenyewe you already know. You have a future na you are raised in a very able family. Na kasi hivyo, jua pia Mungu anatuitanga his sons. Nyinyi watu bana, nyinyi wanaume.
Oh, ah.
Tunangoja umalize.
Pole, pole, pole.
No, we are
Oh, sawa sawa.
Ah, ni lazima
giving you your time.
Pastor.
tutafute.
Nile expect Ben Githae ajibu. Unajua mbona Githae hapa anajuanga hii mambo.
Ben Githae anafikiria maneno ya 2022. Ile ngoma atatoa.
Anaandika ngoma ya nani anaingia miaka 5 tena.
Nani anaingia tu ni
Tuko studio kabisa.
Ako huko.
Iko studio mbaya.
Tuko studio tunajaribu.
Lakini at the end of the day, usiogope, approach that lady. You don't know. Maybe unajua if you have as a man, a man has a plan. Weka usijite mwanaume huku na upangi maisha. A man has a plan. Unaamka asubuhi unajua unafanya nini nini nini. But at the end of the day, if you get this woman, this woman comes to fit in your plan, not you in theirs.
Ah.
Okay.
Ay, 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 ay.
Makofi kwake.
Ay, Men's conference.
Men's conference imeweza.
Pole.
Ben Githae.
Mambo ya suti leso imeisha.
Eh? Hey, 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 hey.
Hapana, ukisha
Kweli tumekubali ulimwagiliwa maji.
Mungu anaangalia roho, angalie leso.
ni kuacha pombe. Ni kuacha pombe.
Yes, Githae please.
Mmeniambia guest speaker number 2 ndio anakuwa acknowledged. Na number 1 ni kama alimaliza sense kwa introduction. Ni sawa, ina shida.
Alislash akili.
Aliangushia hapo kwa introduction.
Ukivaa nyororo kwa shingo.
Ben Githae, tuambie kitu.
First of all, I think success is relative, eh? And my success is not your success. So kila msee ameitwa differently kwa hii dunia, na huyo dem kama ako successful kuniliko, labda ni kuhusu pesa ama kuhusu mali na nini, but kuna place anani need kwa life. So success si do, success si mali. So mi siko intimidated na mtu ako na do. Pia mimi kuna labda ana need managerial
Skills.
Hapo kwa managerial
skills.
Wewe manage
Yenye hana.
sana.
pesa.
Yeah.
Wewe manage pesa yake.
Yenye hana.
Hapo kwa managerial.
Yeah, yes man.
Sawa. Papa Mikey.
Ah, yes.
Yes bana, kijana amevaa koti kubwa kama overall.
For the first time.
No, today we are supporting Shikilia hapa, yes.
For the first time.
Tunasapotiana kabisa leo.
Ah, umenibeba vibaya wewe.
Ah, we.
Ah, nini, this is men's conference.
Wewe ndio chauffeur.
Oh.
Ah, wewe.
Relax.
Today we are doing that for each other.
Wewe ndio chauffeur.
So, me first of all, let me recognize Dante na Ahmed Nasir wametembea hapa ndani.
Relax.
We celebrate men today. Every man that walks in apewe maua. Ziko wapi maua? Waamshi.
Kwenye lirushwa,
Kwenye lirushwa.
Enda uokote hapo.
umeitupa wapi?
Yes.
Naweza ichukua kabisa.
Kwa nyuma yako.
Ende okote. Muonyeshe tu kwenye iko, ataenda kuokota huko.
Iko pale nyuma, nyuma yako hapo.
Iko wapi?
Ayub
Enda uokote.
Acha niichukue kabisa.
ataambiwa pale nyuma.
Iko pale.
Ayub ataambiwa hapo nyuma.
Hapa ndani kabisa.
Lazima wapewe maua. So as he takes the maua, me what I'd say is this. The mark of confidence is approaching danger.
Oh.
Ah, hiyo ni yako, hakuna.
Makofi kwake. But hiyo ni
Tumeiona,
Hiyo wacha kuitisha.
ukweli.
Wacha sisi ndio
Lakini
Oh.
tutakupatia.
ngoja, ya nini ya uzito kaa hiyo si kwagi ni.
Wacha kuitisha.
Ah, no.
Hata hivi.
Umeanza na mambo. Kwani tuko kamwerezo hapa?
Endelea.
Endelea.
Malizia, malizia.
Acha nisikuingilie. So mi ningesema there's nothing wrong with having a lady who earns more than you.
Tutakupatia. Usijali.
Yeah? Hakuna shida. Kama vile mmesema ni kujipanga ndio, si ndio? But also let's be honest pia kwamba it's a guy, you want to be a provider. It's just natural. Hatuwezi kataa. Kuna vile nakuchomanga inagusanga pahali.
Uko na ujinga.
Tusidanganyane. Tu ama amejapita sana mmesema wewe unaona yenyewe wewe unaingiza 30 per month na una struggle
Kweli, kweli, kweli. No,
Sasa unakohoa mpaka
kabisa.
na mtu una impress ako na cheza kutoka 70.
damu.
Huo ndio mtu una impress.
We, yeye
Shida.
70 gani?
anaingiza 350K per month, anakuachia thao hapo ya nini
Ya lunch na fare.
Ya Ferrari, ya Ferrari.
ukirudi,
Ya fare.
Na konyagi.
ukirudi nini?
Usipoteze kazi yako ya 30,000.
Ya konyagi.
Mazi. So yenyewe mimi ningesema tu we need to support each other. Yani chunguza tu your fellow guy. If he's a nini, mwambie all is well. God has a plan for you.
Amen. Amen. Hapo sasa, hapo sana.
He knew you before you were formed.
Hapo sana.
Jamaa umepiga makofi sana.
Hapo sana.
Ongea.
I support. Sasa kidogo hivi nitasema hivi.
Definitely.
For a man lazima uko wenyewe ndio provider. Lakini the most important thing ni upate mtu mwenye mnaweza complementiana. In as much as yeye ni successful kukushinda, na wewe pia kuna struggle zako ama there are things, ambitions zenye uko nazo zina complement one another. As long as that works, me I'm good.
Kwa sawa.
Haina ile ati nitakuwa intimidated na success ya mwingine. Yangu pengine hata itakuwa Yeah, so
Yeah, so long as the
Lakini
yeah.
relationship tu mko strong kwa hiyo relationship. Kila kitu iko shwari.
Lakini tuseme tu ukweli wakubwa. Moja nimewasikiza. Nimewasikiza. Kwanza Dani ametry kusound politically correct. Ametry asichafue maji.
Ehe.
Anaangalia hivi Wambui asiongee. Wambui hayuko.
Mwingine huko kwa miwani alipoteza points kwa introduction zote.
Yote ikaisha.
Mwingine hapa ni kama anataka kusema niko intimidated, lakini hataki.
Hataki.
Huyu mwingine pia anatry kuwa politically correct.
Lakini hataki.
Mike sasa hata usiseme.
Si nimesema lakini nachoma.
Ni kama kuna mtu anawatch huko nyumbani mwenye.
Kuna venye nachoma. As a man you want to be a provider.
Wait, the question is, are you intimidated? Unajua intimidation? Yaani una feel ni kama eish, ai, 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 siwezi fika hapo.
That's a good question.
Hapo siwezi fika. That is what I mean.
What I am is I'm challenged.
Huwezi fika
I'm not intimidated, but I'm challenged.
Yes.
Thank you, that's the word.
So utamuona hapo tu kwa baiskeli kako bado mfinyie macho.
That's the word.
Na ako tu
Ah, kwa
Ai,
hapo kwa nini yake.
Eh?
Wewe ukiwa kwa baiskeli yako.
vibaya sana.
wewe kwanza unajua na baiskeli unajaribu kupita ndio usichape side mirror. Utalipishwa na una pesa. First of all, wacha tu. So you're challenged ufike level yake. But si intimidated.
Oh, so ni kwanza ungoje ufike level yake ndio mkutane.
Ah, mzi, kutaneni tu.
Unaona, as in, at the end of the day mi nashindwa, why should we be competing? Especially tunaongelea wewe na somebody that intention yako to them ni akue partner wako, na get?
Okay.
As in, I don't get it, because why are we competing? Ni mimi na wewe tujengane.
You're not competing.
Ai.
Ah, no, listen.
Ndio hiyo.
yeah.
Ngoja, ngoja. Intimidation and that challenge, the challenge aspect, trust me, that is, you'll try and be politically correct by saying you'll feel challenged, but trust me, as in, the line separating being challenged and being intimidated is so thin.
And match.
No, it's not.
No, trust me, it's thin. Ah, ngoja, ngoja, ah, ngoja.
It is, it is, it is, it is,
It is thin.
It is.
it is
It is.
It is thin.
very
No, it's not.
Very thin.
and very blood.
Between intimidation and being challenged.
Intimidation and challenge.
Una get?
Yes, true, true.
No.
Ni kama
And that in the long run, that leads and ends up to competition. Now imagine, unaishi na mtu kwa nyumba moja, mna compete.
Alafu mna compete. That's the truth.
Jioni umeingia kwa nyumba unaangalia amekuja na Uber, una get? Umekuja hapo hivyo na matatu. Already unaanza kufeel vibaya, hata huja plan to the day tomorrow.
plus, and then do you feel insecure?
You get?
Like most probably ile design ya okay, huyu dem anaenda kwa ofisi, yeye ni lawyer for example, ama yeye ni daktari.
Exactly.
Wewe ni jamaa yetu fulani tu. Wewe hauko pabaya lakini uko tu. Lakini hujai kanyaga koti, hujai kanyaga hosi. Huyu dem anakutana na judges kama yeye ni lawyer, anakutana na malawyer wenzake. Do you feel like I might lose her? Does it get to a point una feel ni kama we
Okay, kidogo.
natamani abaki kwa nyumba asiende kazi?
Kidogo kidogo tu. Mimi nitakubaliana na wewe to some point, eh? Mpaka mahali umesema story ya challenge na intimidation.
Na intimidation.
Sababu mimi na feel it is extremely important for a man to feel challenged. It is extremely important. If you're a man and you do not feel that challenge, then there's a problem.
It's true, yeah. Yeah, I get it, huh?
But then I agree with the sense that ufai kucompete na msee mwenye mnafaa kujengana. To be honest, that it's the two of you against the world.
True.
That's how it should be. So the sense at unaka kwa nyumba and then akinunua gari unaanza kuona, "Hey, I should be buying better or I should be doing better." Plus, success should not be measured by nini yake or her bar. Success ni wewe. You're the bar of your own success. Huwezi measure success na macho.
Yeah, you are your own limits.
Exactly. You cannot measure it.
True.
Probably mimi my biggest ni kudrive Range Rover. Probably ya mtu mwingine ni kudrive kukuwa na jet.
Private jet.
Exactly. Like measure ni different. You cannot.
And just to add on to what you said,
Wrap up please.
I think I should not love you for what you have, but for who you are. All right. So any man who feels intimidated by this thing we are calling success, life is not measured by success.
Exactly.
Life is measured by the happiness, memories and all that, right?
Happiness, the moments you cherish.
So kama niko intimidated na mdem ako successful kuniliko, hiyo tunaita success. Yeah? I think na need ku evaluate huyu dem kama ni wangu ama si wangu, unajua? Because a woman who loves you for who you are will not really measure kama mi naendesha bodaboda hapa nje ama.
True.
Just before Danny goes, eh? Na kitu yangu ni short tu. Let's just be honest, guys.
Kitu yako ni short.
Kitu yako ni short.
Maliza hiyo kitu yako short.
We agree.
Let's just be honest. Na tuseme tu kweli. In high school, I was in Sunshine, my brother was in Kabarak.
Kitu yako ni short.
Rest in peace, Mzee Moi, all Moi schools, yeah? So he used to come back and he used to score A's.
For me, I used to score D's and E's. So there's some fear that came over me when it came to placing the report card kwa meza.
We agree, we agree.
And it's something called an inferiority complex. I think there's nothing wrong with it so long as you use it positively.
Yeah.
Wrap up, please.
And you made it to TV.
Real short.
Anyway.
This is, yeah? This is, unajua sasa tuko kwa stories za short stuff.
Wacha Baba Africa drop.
This is real short.
Hata yako ni short.
Si yangu. Lakini nataka kusema this one thing. You know, even in the Bible, the man was given
Authority.
authority. But pia hata vile walifukuzwa out of Eden, Adam aliambiwa toil. A new challenge, something he has never done before, but work. Another thing, Jacob worked for 7, is it 7 more years?
Yeah.
Ndio I get Rachel. Si ndio? A man has to work. Mdem akiamua kuja akae na wewe, no matter how successful you are, there is no way inafaa kuwa an issue at of success, at barrier, sijui nini. No, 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 no. You as a man, ego yako itakuwa challenged, but you should not measure your relationship according to how much ana spearhead.
Watch up.
Spoken like a true
I'm loving this show.
Hatutaki kuongeza.
man with a leso.
It is extremely important for every man to feel challenged. Kama ukui challenged na the person you're with, then you're in the uko na msee wrong. Lazima ukuwe na hiyo challenge. Hiyo msee anakuchallenge financially, emotionally, lazima ufeel hiyo challenge. But don't be intimidated. Plus, it's extremely foolish for you to be competing with someone who should be complimenting you.
I'm telling you the kind of wisdom that is being dropped up as mnaona.
Tuna enjoy.
Today we are keeping time. We are very time cautious, Leo. So we are going for a very quick break, but we'll be right back with a very juicy topic.
You wonder why?
Remember, it's getting rough, it's getting tough, it's going to be rough. Mike, endelea.
Tough, savage, rampastic.
Rugged.
It's going to be rough, rugged, and raw as we head to the next session. Stay tuned. We'll be right back. Ladies and gentlemen, welcome back to another session. Remember, the SMS line is 40920. Tuambie men's conference kama wisdom inakudunga ama kidogo na feel ni kama, lakini madam at home you're also allowed to SMS. 40920 is our SMS line. On all socials we are at Ebru TV Kenya. Always remember to use the hashtag chitchat on YouTube. Chitchat, Ebru TV, hashtag chitchat, everywhere. Yani, tutafute, tufuate, to like, to comment. Tell us what you think about this men's conference as we head to our second question, which is very sema,
Hiyo kwanza. Hey.
Hii ni ngori.
Hey. Hii wachana.
lakini tukumbuke we are past watershed.
Yeah.
So it's going to be raw, it's going to be rough, it's going to be rugged.
Rugged.
And we?
And we are solo. It's a man cave now.
Ngoja, with animalistic instincts. Twende.
Haya, tumekubali. Sasa sawa. Sasa hapa kuna ingine. Can you buy tampons or pads for your girlfriend? Let it sink. Wait, let it sink in kwanza.
Hey, mambo ni mazito hapa ndani.
Nirudie tena mama, imeingia.
Rudia.
Haya. Can you buy tampons or pads for your girlfriend? Alafu sasa kuna ya pili hapa. Yeah? Can you carry your girlfriend's handbag in town?
Wacha tujibu ya pili kabisa kwanza.
Okay.
Sasa cheza kama wewe.
Tuanze na rahisi ama ngumu? Ngumu ilikuwa question B.
Tujibu ya pili ya handbag.
Hapo kuna rahisi kweli?
Unaweza chagua ya kujibu.
Wacha tujibu ya pili kwanza.
Hey, hii ni ngori.
Na nitasema hivi.
Kai.
For a woman, I think handbag is fashion. So nikikubebea handbag naharibu fashion yako jo.
Hey, yenyewe. Ay, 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 ay. I agree.
Men's conference.
I agree.
2020.
Snaps, please.
Ay, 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 ay. Hiyo nimepata kitu ya kujitetea bana.
Men's conference, the best exit.
Naharibu fashion
Yeah, that
Wanaume
kabisa.
one is.
wachanuke mtaani bana. Wanaume
Acha niseme hivi.
Ni kama
wachanuke.
Hey.
wewe nikuulize, wewe unaweza mpata koti yako kabisa akubebe.
Hiyo ni awesome hiyo.
Na ina match,
Na ni fashion.
Na nini?
Na ina
ina match.
Na ina match.
match.
Ah.
Na ina match.
Angalia hapa.
Hii koti.
Angalia.
Hebu tupate look ya
Guys,
Hapa.
Max huko hivi bana. Na ina match.
Nitoe koti sasa nipee
Ona.
Ona.
mwanamke abebe.
Bana.
Eh?
Angalia.
Nitoe koti sasa.
umejaribia
Utoe
Mimi
CV.
koti.
nitoe koti.
Umebebaje? Alafu unajua.
Ati mswitch na handbag.
To switch na handbag.
Alafu unajua Dani, unajua pia mwanamke lazima atembee kama ameinama kidogo.
Achukue koti wewe uende na ai, haiwezekani. Kidogo.
Kwa hivyo ukimbebea handbag anarudi straight.
Anarudi ai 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 ai.
Tumekubali. Tumekubali. Hey, hey,
Men's
Mambo
hey, hey.
Conference
mazito hapo
Lazima,
2020.
ndani.
lazima.
Men's Conference
Ai.
Ni nzito.
2020.
Inaonekana hii wimbo next. Hiyo iko sawa. Iko sawa.
Na Githae.
Jidhae hapo ako kazi.
Tunajaribu, tuko studio pale.
Ngoja kidogo, acha nimfungie kwa kikona kidogo. Ameanza part B. Lakini unajua hii ni kama hesabu paper 2, maths paper 2.
Watu.
Yaani hata kama part B iko right na hujaanza part A.
You have to explain ulifika aje.
Ulitoa wapi answer?
Lazima ucheze nayo.
Ulifikaje hapo?
Eh?
Bas.
Gadhuma part A.
Kama naweza kumnunulia uzito pale.
Ujanja imeisha.
Wacha niseme hivi.
Ah, ati
Sauti imeenda wapi?
Uko sauti imeenda wapi?
Yote imeisha kwa
Confidence all of a sudden.
imeisha na hiyo ya kwanza.
Unajua nikiingia pale supermarket Kuna vitu nyingi zaidi. Lakini pale kwenye ile trolley, unajua ile trolley. Ile trolley unaweza kurusha konyagi yako, urushe pale roll-on, nini nini nini. Lakini unahakikisha tampon ziko chini kabisa.
Uko chini.
Kwa hivyo naweza kununua lakini sinunui as a singular item.
Ama hadharani.
Wanapata? Ama hadharani.
Na sasa kwa counter je?
Kwa kashia utafanyaje?
Kwa counter?
Ai, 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 ai,
Na
Pale kwa counter
ai.
saizi upate kaunta ni mwanadada.
Kwanza anatoanga moja, alafu anafanya hivi. Hai nini?
anarudisha.
Hai register. Unasikia amepiga simu kwa sijui ni help center.
Ita pesa ngapi?
Hii serial number bana.
Code.
Hii code haionekani ati code ya nini?
Aye.
Code ya tampons hazionekani.
Tampon.
Lakini pale itakuwa ni safi sababu nitakuwa kwa win-win situation. Kama ni dem pale kwa counter atajua bado mimi ni gentleman, unanipata? Kwa hivyo ule wa nyumbani na huyu pia tuko.
Sasa ngoja,
Na umeenda kununua rasha.
unatry kusema as unanunulia girlfriend yako uko okay na ku flat na
Si ndio hivyo?
Unatafuta kwingine.
Hata yeye atajua naweza nunulia
Anasafisha sasa. Ati
Oh,
mwanamke.
Na mbona
ni sera anauza.
Na uko
uza sera zako?
Ni sera
peke yako.
Mbona
anauza.
Umeshika mingi zikaanguka.
unauza sera zako hapo?
Unajua, acha nikwambie kitu moja. Ukienda kununua kitu mahali, sema kwa Hoka. Hoka kwa hapa na raba ya Adidas, Hoka kwa hapa na raba na Vans, si ndio? Unaangalia Vans na Adidas pia, unajua? Unasimama katikati. Wewe unajua unataka Adidas lakini lazima uangalie Vans.
Uangalie pia Vans ziko aje.
Unanipata? So ukienda pale apitishe ile tampon kabisa, anajua wewe ni gentleman kabisa, unaweza nunua ya nyumbani.
Unaweza nunua.
Unanipata? Kwa hivyo kuna choices hapa
Unamwambia hadi achukue yake.
I think kidogo ndaunga Ken mkono.
ndani.
Ndasema the other good thing about this is hizi vitu hazina, sijui kama niko right. So kama niko wrong usiweke. The other thing about this is hizi vitu hazina sizes. Hakuna large.
Alafu wacha hivyo.
We.
Alafu
Ngoja, ngoja,
Wapi wewe?
Umevaa
that's the
ngoja, ngoja.
koti ya red. Please.
hapo kidogo cheza kidogo.
Be careful.
Utakamatwa.
Kuna sizes.
Hey.
Wait. This is men's conference 20.
Hey. Baba.
If there's one place sitaki kuchoma ni hapa.
Hey. Hapo usijaribu.
Nimescrap hiyo kitu.
Huyu
Nimescrap hiyo statement.
Hebu
apewe jacket ya nduthi.
Kama
ngoja.
Ende nayo nyumbani.
nikuulize,
Ngoja, ngoja Jemo,
Apewe helmet.
Helmet.
uko sure kitu iko na sizes?
Yes.
Eh, iko nazo.
Aya we.
Kuna sizes.
Leke.
Kwani ukipita uangaliangi hapo shelf uone vile zimepangwa.
Wewe unafikiria nini inatoshana?
Kwani we, is everyone the same size?
kuna large, extra large.
Unafikiria nini inatoshana flow?
Eh?
Hii kitu si nini ile size ya pale kwenye
It doesn't.
Ama kwenu mnatumianga nini mattress?
spana ndio, lakini
Mimi situmiangi, kama unatumiangi unaweza tuambia. But ndasema hivi, this is the thing. Haezi, unaona venye Gadhuma anasema unaweza kuwa umebeba swara lakini bado unakimbiza sungura uko mawindoni yani. Yani mawindo inaendelea.
unanipata kabisa.
The same na tampons ama pads or anything. Umekuja kununua. Unaweza kununulia dada yako, unanunulia shangazi yako, unanunulia mtoto wa dada yako. Watu wengi unaweza kuwa si lazima ukuwe unanunulia girlfriend. Kwa hivyo unaweza kuwa pale umebeba swara lakini bado uko mawindo.
Mawindo.
Uko na tampons yako kwa counter lakini pia bado unawinda.
Lakini swali ilikuwa, can you buy for your girlfriend a tampon?
Wacha kubadilisha swali.
Yes, the answer
Hiyo hesabu sasa unaanza kuanguka.
is yes.
I can't.
But
But it doesn't bar me from kuwinda juu nazinunua. You get?
Kwani pale kwa supermarket unaulizwa ati ni ya girlfriend ama ni ya nani?
Ni ya nani?
As in, acha nikwambie, acha nyinyi
Ai bana.
Wewe ukinunua konyagi
nimeona, nyinyi mko na ile idea ya because clearly that is you guys
Hawa wapatiwe helmet.
Apewe
consoling yourselves, that is you guys consoling yourselves mkiwa nayo.
Wapatiwe helmet.
Toa miwani alafu
Tukihandwa sauti iko huko chini, sauti iko huko chini. Sikiza, lakini nilikuwa nasema aje,
Ai, lakini nyororo na nyoka sauti.
na mimi niko na vitu kubwa. Yangu yenye naongelea ni kubwa. Jijua yako ni ndogo. Moving on swiftly. So mimi nilikuwa nasema hivi, I don't understand.
Unajitetea kwa TV.
Chuma ya doshi.
I don't understand. I don't understand why it will be an issue. When I get, I don't understand because these are things ladies go through na I choose when I get. Na it tunaweza pia nini iunganisha na ile idea ingine ya sijui aka go through your period akiwa in public ukiwa na yeye, how do you react, una get?
How do you buy?
Ni more or less the same thing, una get? The same me nita react to the same way tu hapo hivyo, nitakuwa like nampatia kitu ajifunike, naenda namnunulia hapo hivyo kando, hata mwenye ananiuzia akiona vizuri ninanunua nikipelekea huyu na ni manzi yangu na namkiss pia hapo hivyo, unacheki? I feel okay, I feel okay
Hey, hey. Kabla
Na leo jamaa.
when I get so angalieni, kumbukeni number one, successful women.
anauza sera.
Number two, pia tunaweza kuwa romantic pia pale hivyo, unajua eh.
Yenyewe kweli Meja umekuja kuuza sera.
Ameuza.
Unasikia mpaka
I'm telling you.
Yaani Instagram
amepeana
Unauza
Unauza.
haitoshi kabisa.
sera kuuza.
Tangu
Ah, tumalizie part B, kubeba handbag.
sasa kitu mbaya ni
Beba handbag.
Uko na ujinga.
Shikilia hapa hivi kando.
Mbebe handbag.
Sasa Meja, na no wonder Meja uko single. Hiyo ndio shida sasa.
No, utatoka archives uende mpaka fire station unaibeba.
Unaona hii mambo yako yote na bado uko single.
Bebe msichana handbag. Ah, shikilia vizuri hapo.
Aya, tuseme basi amekuacha alafu aseme enda upatie nani kitu alafu rudi.
Unaweza mbebea duri?
Atienda. Ah, sasa hapana, hiyo sasa ndio kubebana sasa.
Wacha nikuulize swali kabisa.
Ah, uliza, uliza.
Unaweza mbebea duri? Unajua duri ni nini?
Ah, hapana, hapana. Teddy bear.
Ile pale kwenye mpango mzima pale nyuma unaweza mbebea?
Azi.
Asante.
Duri nini?
Oh.
Tutajua baadaye.
Tutakwambia baadaye.
Yenyewe. Hiyo ni mzigo wake.
Tune in. Second segment tutakwambia.
Alafu unambebea mzigo kwa nini?
Second tune in.
Yes.
Hata ndaweka TV yangu ikuwe set.
Aerial kidogo.
Jamaa wetu, Baba Afrika. Tuambie, unaweza bebea wanawake wa Kiafrika
Cheza kama wewe.
Ushindi.
begi? Na je, pale kwenye supermarket ama pale kwenye duka unaweza nunua kitu?
Hapo mnajua tunaongea kama wanaume, si ndio? Anataka tuelewane kitu moja. Tuongee ukweli. Tuongee chenye tunaweza fanya ukweli. Kama uko na mshikaji yako nyumbani na unamdanganya na unasema siwezi mbebea, wewe jua hiyo nyumba utalala na hao wenye wanakutazama sasa hivi. Nataka ujue hivyo.
Nyinyi kwani mnaishi wapi?
Kitu ya pili, acha Bwana Caspin sasa aongee.
Asante, asante, asante.
I can do I out.
Watu wasisukume na peer
Eh?
Ni
pressure.
Eh?
leso inafanya iseme
Na peer pressure.
Leso, si leso, si leso.
Wacha relax.
Hapa.
Umesema leso iko na influence.
Leso.
Hapa imeandikwa salheri ya maheri.
Kesho tutaonana baadaye.
Chekeni, chekeni na
Tuambie Bwana Caspin.
Urefu wa chuma.
mnalala nje leo.
Chuma ya doshi.
Cheka na unalala nje leo. Hawa wanalala nje.
Tuambie.
In those two I can only do one.
Which is
I can do one. Let me start with the one I can do.
you can do.
Hiyo ndo najua kila mtu anangoja.
Tulishapata leso, endelee.
Yenye naweza fanya, naweza mbuyia pads.
Okay.
Hiyo naweza. Because I've been with ladies.
Umepunguza sauti sana.
Uoga imeingia.
Si uoga,
Unaogopa
Uoga imeingia.
si uoga.
Relax.
ama unadanganya?
Hii
Either unaogopa ama unadanganya.
Yeah.
nataka Brian na Kevo akiwa mtaa wakati anafikiria kutafuta Karo Njeri nani nani nani, ajue pia hii ni kitu hufanywa.
Yeah.
Si kupita tu na yeye na kumwacha hivyo kwa matani.
True.
Because the flow for a lady, it can start like it can shock you.
Anywhere and anytime.
Yeah.
Kama mwanaume kama hujai experience, if you don't have sisters and all, it can shock you.
Unexpected.
And me, I've been with ladies na hii ika happen. That's what I'm saying, this I can buy. It's very, hata wewe mwenyewe tu uji kikumwagikiaga tu hivi wewe mwenyewe kutembea inakuwaga shida. So una imagine sasa dem and it's a blood flow. So for me, I will do that for a lady.
Kweli kweli.
That whether it's my friend, my girlfriend, sister, I will do that. Hiyo ya pili ya handbag, eh? Ya pili ya handbag. Ningependa tujue kitu moja about hiyo handbag. Si alibeba vitu ndani zake? Si alijua hiyo mzigo inakaa kiasi gani? Kama tumeenda mahali tukanunua kitu, Mandugu, nataka tusikize hii kitu.
Yeah.
Alibeba vitu hapo akijua hiyo ndo uwezo wenye anaweza tembea nayo. Akienda kuongezea kitu, anaweza tu weka kwa paper bag kama anataka nimsaidie. Other than that, sioni haja ya kusaidia dem kubeba hiyo handbag. Kama ni mtoto alikoga nayo, ndabeba mtoto atembee na bag.
Asante sana kabisa.
Dani, kuna nini, kuna point ulisema story ya tusiende na peer pressure, si ni kweli?
Hapo kwa men's conference.
Tuambia ni ukweli sasa. Hiyo part ya handbag. Nyata mimi sioni mbona nabebea dem handbag yake.
Ah, ah, ulishamwaga.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ulishamwaga uji.
Ah, no. Wait, wait, please.
Wewe ulishabeba.
Ulipatiwa kitu na ulimwaga kitambo.
Chapa.
Apewe maua aende nayo.
2020 hakuna kubadilika.
Hakuna kubadilika.
Please, please.
Wait, ulishamwaga.
Hakuna
Mike.
So for me,
watermelon.
Lazima hapa ndani.
the way they have
Sasa wana unsend messages kwa inbox. Mchezo eh.
So for me, vile ningesema, of course, the first part is the easiest. I mean, blood flow, I mean, that's their physiology. We can't argue with that, sindio?
Yeah.
And that's your point. That's your nini ku earn points. Unajua you can earn bonus points with that lady.
Coming through as a man.
And yeah.
Ah.
Oh, ngoja
Nimekwambia usiitishe.
Naomba.
sasa ni sisi.
Tumekupatia.
Ni sisi ndio tunaamua.
Usiitishe. Hao wengine wanaitisha ni nini wewe?
Tukisikia iko sawa tutakupatia.
So,
Hapo inafaa kuwa cricket zinapita.
Unakumbuka wale mapasta walikuwa wakuja shule wana preach hapa, preach hapo kwambia mwenye anataka kuokoka
Sema amen.
Aha.
simama tafadhali. Si lazima ukuje hapa, simama penye huko, alafu anakuita mbele. Ndio hao sasa.
Yeah.
so of course, those things you can buy. The pads, nini, nini, help your lady out. I mean, there's nothing wrong. You're not going to lose gangster points. That's your point to support. And if you're in a relationship, you should support each other. As it pertains to the handbag, I'd say this. The important things in a lady's bag That need not necessarily be my business. Even sometimes, have you ever tried to go in a lady's handbag, kama ni auntie ama unacharazwa, hujui kiatu imetoka wapi, but imekupata
Mbaya.
Imekupata.
somewhere along the way. Yeah? So there are personal things which I need not know about, which are inside that bag.
Inakuwa nzito.
Yani, there are mystery, hufai kuguza. So it's a very personal affair that I do not want to upset the apple cart nikiingia kwa bag ya mwanamke.
Auingii kwa bag, unabeba.
No, pia kubeba, unajua, it's like, I don't know how to explain to you.
Naweza kusaidia hapo? Kitu ndogo tu. You see the way men will try kulure women. First thing, if a lady can take off the shoes, it's a step for you to go to the next deal. Same thing na hiyo yenye anasema. Endelea, endelea, endelea.
So ama if it's a must you carry, let's say she has sprained her hand na zote mbili na hiyo ingine makucha imekutoka yote.
By the way, emergency situation.
Yeah. All of it, yeah. Emergency situation, alijigonga mahali or something happened.
Emergency situation.
Unaibeba kama mawe.
Unaiweka hapa.
Weka tu hapa, tembea nayo, sukuma nayo maisha nani.
By the way, unaweka hapa. Yeah.
Ah, utanini sisalimizi. Nini
Oh, sikuwa naenda kusalimia, already umeangusha form.
Uta nini? Uta point ya salamu, swali yangu nini? Utafungulia dem gari nini? Mlango.
Why not?
Same thing.
No,
No,
Same thing.
no.
no, no.
Wewe sasa mko wapi?
The same thing.
No.
The same thing.
Meja, tufanye hivi. We shall not join you, please.
Yeah.
We, Meja, ikubali tu uliangusha. Ni hivyo, acha ukubali tu. Sasa kidogo ninakubaliana na Mike. Kidogo tu. Na mimi nitasema hivi. Hapo kwa kubeba handbag, tricky sana.
Tuanze na A, tuanze na A.
Tuanze na A.
Tuanze na A.
Haya. Sasa hapo kwa A ni important sana kuunderstand the moment mko na msee na umemkubali na ako na faults, ako na zile vitu zi happen. Sisemi hiyo ni fault, I'm just saying like kuna zile vitu zi happen kwa maisha ya mtu zenye ni natural.
Naturally.
Ukimpenda unamuembrace pamoja nazo, unaona?
Natural phenomenon.
So kwenda kumnunulia, that I would, but isikue mtindo, isikue ati it's a habit now.
Guy, Jemo.
Yeah, I'm very serious about this.
Unamaanisha nini?
If you call me uko nyumbani uniambie, "Hey, by the way, kumeenda hivi," that's fine.
Nakupata kabisa.
Hata tukiwa kwa barabara something happens,
Msizoeane yani.
Suana na tampons.
ni sawa. But sasa ikifika ati ni ile utakuwa unaniambia, "Hey, by the way, uko tao,
Monthly.
Nimesahau kununua.
kupitia mahali
Itakuwa ni nzito pale.
hiyo hapana, hiyo kidogo hapana.
Ah.
Haya.
Mpaka kashia amekuzoea.
Hapana, akikuona
Ah.
Huyu ni ule jamaa wa tampons.
anakwambia ule baba wa tampons.
Ah.
Ah, hapana, hapana bana.
Na ana mood swing siku hizi.
We, nini?
Hata hatujui kama ni zake. We.
Jemo, we ni ego inakusumbua akili wewe.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Ah.
Hata nisalimii siku hizi.
I agree with her.
Zii.
We.
No, hapana, hii ndio kwa watermelon
Relax.
Wewe ni baba wa
sasa.
No, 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 no.
tampons, wewe acha, ehe.
We relax. Sasa hapo kwa handbag, hapo ni Meja peke yako.
Ehe.
Sababu mimi handbag hapana. Kama ni ile amevunjika ama something extremely, yani kitu ime hata sijui. Ati akuwe ana uwezo wa kubeba handbag, ndio sasa unaiwekelea hapa. Unamsaidia. Lakini otherwise wacha nisaidie hizi vitu zote anabeba, lakini hiyo ajibebe.
Okay. Okay, mimi nitasema hivi.
Yeah, tukubaliane.
First kwa okay, part A ya hii question is very tricky. Oh, sijui, oh, isigeuke mazoea, eh. One too many times inageuka mazoea. But I'd say kumbuyia pads and stuff si shida. Kitu ime happen uko in public, unampea jacket yako anajifunga, anaenda kwa nini, kwa loo, ukikimbia kwa washrooms, ukikimbia kwa pale kwa shelves utafute vitu, unaget. That is very okay. As juu unamdate, tumesema unamuaccept na vile yako. Plus hii ni kitu sio yeye ana control.
Yeah.
Hana control over. Sometimes things happen. Ni kama footballer hana control over injury, hataenda kujitafutia injury mwenyewe, lakini juu ni field yako of play itakuja.
Mpaka una ensure, una make sure.
Una get? So what happens is in that situation, I think hapo tumeagree what?
Yeah. Support your lady.
Support your woman, be there for her, lakini pia ndasema kama Jemo, isigeuke mazoea.
Anytime.
Isikue sasa kila saa ni sina,
Nichukulie.
sulete, sukuje na siupitie, you get?
Itakuwa mbaya.
Kama ni emergency ama exactly.
Because that's a woman's responsibility.
So kama ni one or twice or thrice ni sawa, lakini isigeuke mazoea over and over. Lakini hapa kwa handbag,
Ni nzito.
Meja,
Niambie mzito.
Ah ah.
wewe si mzito.
Wewe si mzito kabisa.
Mzee mzima.
Uliangusha kitambo.
Mzee mzima.
Meja, hapo uliangusha points.
Mzee mzima.
Mi ndasema bag yake ni yake. These women carry stuff kwa bag where sometimes bag ni nzito, unaweza fikiria amebeba 20 liters ya mtungi ndani ya hiyo bag. Alafu ametoka home, amejua vizuri hii bag ni nzito, alafu ni wewe anakuwekelea. Uko like, Why?
Now, wait, do you remember the ladies told us sometime wanabebanga toilet seat covers ama ilikuwa nini?
Wewe? I know. Toilet seat covers.
A toilet seat covers.
Yeah.
There are some ladies who do that with shoes extra.
For hygiene purposes.
Imagine sasa wewe umebeba toilet seat cover pale Moi
Anabeba emergency shoes, anabeba
Kwa
Avenue kabisa.
Anaenda
Toilet, umetembea na
hii bag.
sleepover kwa mti.
toilet seat cover archives.
Wewe ndio ulikubali? No, tuendelee.
Wewe ulikubali kutembea na so mimi nasema hapa kwa bag.
Relax.
Hey, hey, hey.
Let me tushaamua Meja kwa pekee.
Hey.
Let me wrap this session up.
We.
Yaani uko na pasi kabisa umebeba wewe.
Ndasema hivi. Pasi Meja amebeba.
Extension.
Why shouldn't I buy the pads for my girl if she's in need? I will pass through a supermarket and show my support. We are one team, tunacheza kama squad moja. Mimi ni number 10 wa kuingiza mabao, ye ni goalkeeper, anafaa sijui kuziacha ziingie. So of course we are one team, we'll play as one team, and if she needs my support, if she needs me to buy pads, well and good. I mean, we got all the time in the world. Number two, can you carry your girlfriend's handbag in town? Now, this one was the tricky question that we had. And to that, I'll say this. If need be, and underline and capitalize and bolden the word need. If need be, yes.
Ladies and gentlemen, if you're watching, this is a special edition because this is the men's conference and it's only happening on Ebru TV and exclusively on Chitchat. 40920 is our SMS line.
Kuna
Always use the hashtag Chitchat on all your SMSs so that tunaweza kuona pale. We appreciate your comments, whatever you have to say, your shout outs. 40920 is the number. We are going for a quick break. Lakini kama men's conference tumeamua. Question 1 ilikuwa gani, James? Nikumbushe.
Question one. Ilikuwa successful woman.
Successful women. Tumeamua as men we are not being intimidated by successful women. In fact, we are going out, all out. We are chasing for successful women.
We shall organize.
Yes.
We want women who push us and motivate us to be
Ambitious.
Yes.
better.
Yes.
And they should locate us.
Number two, buying pads na nini na nini. We are not afraid. We shall not be shaken. We shall buy.
We
We shall
We shall.
shall.
We've accepted our women and we've accepted them with everything they come with as an entire package,
overcome.
Yes.
except their handbags.
Hiyo tu ndo tumekataa.
Handbag hatubebi.
Hiyo kando.
Kama unabeba, beba kama mawe na akuwe amevunjika mikono,
Lakini Meja,
Hapa.
yani haiwezekani.
Nyuma mgongo.
Stay tuned. We'll be right back with the third segment. It is getting hotter and hotter and hotter. Remember, it's going to be raw, rough, and rugged only on Chitchat. Welcome back, ladies and gentlemen. We love you. We appreciate you. Remember, 40920 is our SMS line. And on all socials, we are at Ebru TV Kenya. Comment, shout out, tuma message pale, tuma question. And we are headed straight into the third segment, which is the roughest, the toughest, and the rawest segment. It's raw, rough, and tough only on Chitchat.
Climax of men's conference.
Third question. Tafadhali, mwanaume mmoja hapa tulishamkata mguu moja kwa men's conference ya kubeba handbag.
Umemunyoa.
ni ugonjwa iko kwa hiyo kiti.
Tumeongelea successful women, tumeongelea pads, tumeongelea bags,
Inaonekana aliwachia ugonjwa.
Shida imekujia.
we've agreed. Lakini the man who almost disappointed us, tunampea chance ya kujiredeem on the third question.
Kianaume.
Last chance.
And the last,
Last.
Last chance.
Ndio karibu kutoa hiyo kiti.
please,
And I love the fact that at this point when I get kukua sa really raw
Please prove to us.
we are past watershed.
and rough. When I get nice, and I think that's the reason as to why I'm actually doing this.
No, prove to us you're a man in this set.
So we have I can't prove to you, man. Man, man.
No. Mambo yako ya kubeba handbag
Man.
Uko sawa,
unaharibu.
Huyo
tuendelee.
Dada.
apewe supu ya pweza, eh?
Twende kazi sasa. Twende. Ni hapo kwa supu ya pweza sitawadanganya. Elewa hiyo.
Eh.
Tuendelee lakini so tuanze na part A.
Yeah.
Mshai bet na your boys kuingiza dem box. I bet mna understand your question, right? Ushai bet na boys wako ama mbogi ya maboys wako kuingiza dem box. That is part A. Part B, ushai date dem juu squad ime request and ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mbogi ime request sana. Usha tapping.
Ngoja, ushai date stroke tap dem juu mbogi ime request. Clear and crisp. What do you guys think about that?
Men's Conference 2020
Nzito.
Zito.
Nzito.
Man. On Ebru TV.
I love how we are ending the conference, yani. I love how we are ending the conference.
As men.
Let's repeat it.
Hapo umemalizwa.
Mshai bet. Mshai bet na mbogi. Unajua ni aje? Usikule lale zule. Ule lazima mazee. Ule lazima ucheze na yeye.
Alafu anakwambia huwezi.
Huyo nguna.
Eh, wezi.
Awe wacha.
Ekelea hapo hivi. Siku ngapi? Wiki moja kwa kijani. Ushai try hiyo. That is number one. Number two. Ushai date dem ama ukatap dem juu mbogi ime request. Hii ni ile design ya mbogi na kuambia unajua ni aje Meja. Pale hivi itabidi umecheza kaa wewe. Ule mdema anakudai, cheza kaa wewe. Ushaicheza kaa wewe. Of course, do to us.
Ni nzito.
Papa Mike, umemwangalia sana, umemsoma sana.
No, let him prove.
Ina soak in.
Can he prove first of all? I want to hear him.
Aha.
Aende wa kwanza.
Unataka tuanze na nini?
Ah, ni number 0 anza.
Na receipts ama nini? Na nini? Ni nini? Unataka nini ndio to prove?
Hatutaki receipts, wewe tuonyeshe.
Tuonyeshe.
Tuanze na nini?
Umewahi?
Redeem yourself.
Mshai bet na your boys kuingiza dem box.
Acha kuuliza tena, tushashika.
The first thing, ngoja, ngoja, the first thing is ile yenye kwanza nakumbuka vizuri ile ilinibamba ni tulibet na boys, but all boys ndio alikuwa anaingisha dem mwingine box. Una get? Huo dem alikuwa beshte yangu, but unfortunately boys alituangusha. Alikuwa na deal, hiyo deal ilikuwa ya 3 months. We are talking about 5 years later.
Ngoja 3 months mtu kwani
Hajaifanya anything.
Unajitetea sana hapa ndani.
Ai, unajua vile huyo dem alikuwa anakaa? Mimi niliambia boys, by the way, mimi najua dem na vinakujua. Itakuwa tricky, lakini tunajiaminia.
lakini Meja hata kama 3 months unakimbizia.
Man, that's a lot of time, man.
Hata mimi namshangaa.
Yeye ndo alisema hivyo. Mimi
Meja ili
3 months ni nzito.
nilimwambia, ngoja, mimi nilimwambia hivi. Sikiza, mimi nilimwambia hivi. Unadai udem, si ni beshte yangu. Unadai udem, itakuwa ngumu. Akaniambia ni aje anajiamini?
Ah, jamani.
Anajiaminia. Akasema basi 3 months basi, 5 years down the line.
5 years down the line.
3 months nasema ni nyingi, 5 years ameshindwa bado.
5 years. He's
5 years.
Ai.
still courting the lady.
Ai.
Courting ama ai, courting umeenda sana.
Ana pursue hata hajakubaliwa bado.
Alichoka.
Anapasiu.
Bado ana pursue.
Bado ana pursue.
Ai, hadi saizi bado ana risk blue
Uko in pursuit.
Still in chase mode.
tick.
Hebu niambie alipata namba?
Hi.
Bado pursuit.
Saizi ana risk. Mimi alipata namba by mimi kumpatia namba.
Eh.
Una get?
Alingoja tuimbe wimbo wa tano tena ikaisha.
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 Saizi unapanga kurudi studio
Saa hii anapiga ingine studio.
na blue ticks anaweza gongwa.
Aha.
Ay, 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 ay.
So, yes, you might have, you can do that, but we also need to know the end game, the end result. Was it successful? Was it like our fellow friend? That is the scenario that na relate nayo vizuri. Ah, hiyo ndio ilinichekesha.
Okay.
Eh, hata
But tu tuendelee. Ushai date dem ama kutap dem juu squad ime request ama mbogi ime request? Hapo ilibidi mazee nime take one for the team. Hapo hivyo ilibidi nime take one for the team. Juu saa kama mdem adai watu wengine kwa mbogi na mbogi anataka kuona majeshi, anataka kuona mtu amefanyiwa kazi vizuri. Sasa si Meja ka come through man for the team. So yeah.
Hamkumgeuza wa nini? Inaitwanga string. Au kupiga chain.
Ah, sasa nili si
Unafanya hivi ni
Chain
nakwambia.
kama
reaction.
Oh, si ngoja usikie.
Anafungua mlango.
Anafungua mfereji.
Sasa si unajua ni aje, ni ile ya nini, ni ile ya si mbogi imezua, si ndio?
Anafungua mlango, kila mtu anaingia.
Alafu unajua lazima urudi na report. Unajua na table the report.
Lakini acha nichukue angle different kwa hii story vile umetajia story ya report. Makaka, tuambia nange ukweli bana.
Chanua mbogi.
Tuambia nange ukweli.
Hapo ni ukweli.
Unajua kuna makaka fulani tu hii kitu hujagonga kabisa.
Na unajua vizuri hujagonga.
Na unajua vizuri hujagonga, unakuja kutuambia umegonga, si vizuri.
Mnasema receipts.
Na unajua they'll not seek assurance from the lady. Because they don't know her.
Si vyema kama hujagonga
They don't know her.
You're the only source of evidence.
hujagonga.
Hata kama unamjua,
You're the only source of information.
Hautaenda kuuliza.
utaendaje kuuliza dem hivyo?
Kwa hivyo what you're saying is
Ni ukweli nani
Ah, kali.
Meja hakugonga.
hapo.
Eh.
Meja,
Meja, okay, sijui.
Let's be honest.
Meja bado hajajiredeem.
tunataka receipts, Meja.
But
Major
Ukitumwa unaleta receipt.
anyway, mimi nishakuwa kwa ule mpango kabisa, ile ya ile design, okay, sijabet before, but tulikuwa kwa mkataba na makaka.
Mlikuwa mna draft in the constitution.
Hatukubet, lakini tulikuwa kwa mkataba, lazima tufanye hii kitu kabisa. Sasa mimi
Mvumilivu hula mbivu.
lakini 3 months ni mingi. Ni nyingi sana.
man.
But nishakuwa kwa hiyo situation yenye mbogi ime request. Ime request ile kitu lazima upite nayo. Lakini pia makaka, tuambiane ukweli. Ukisikia mbogi ina request upige kitu, jua hiyo mbogi iko idhaa hiyo kitu.
Iko idhaa mbaya.
Sawa? Kwa hivyo lazima ikisha request pia wewe kuwa too fast.
Ah.
We cheza na rada.
Kabla mbogi ikuje kwenye mpango pale ya ku
Exactly.
Usikuwe wa kuambiwa.
Wakikwambia uende nini ulime, anataka kulima.
Sasa shida ni mwenye atalima wa mwisho.
Alafu inatakaga report. Ndio maana unacheki hiyo report unaleta hapa hivi, ndio maana inafaa kuwa ya ukweli.
Oh.
Juu hiyo that is the only source of evidence ama facts like, about the girl ako nayo sasa.
Alafu ni mbaya kama umeniambia nigonge ile kitu, nikose kugonga nikwambie nimeigonga, alafu wewe ndio igonge, alafu ile kitu ikwambie sikugonga.
Yeah. Bas. Bas.
Lakini unajua haizi sema uligonga.
Hiyo deko skodi utakuwa na siku refu
Lakini hawezi kubali.
Ngoja, ngoja, ngoja.
sana.
Eh.
Ngoja, nina swali.
Hapo nayo hata mimi na agree.
Ngoja.
Eh.
Do you think wanasemanga mwanamke akilalia mwanaume kwa kifua zile ukweli anasema yani, lakini there's one thing, do you think unaweza gonga, eh?
We.
Na mimi nigonge na niambie uligonga?
Kuna research nimefanya of late. Nijibu hiyo swali kabisa.
Nimetembeza fimbo ya chuma ya doshi. Imeweza, kila kitu imeweza. Eh? Ako tu hapo yani tuko huko.
Watakwambia under certain nini situations and circumstances.
Conditions.
For instance, if anajua you guys are really close friends, hata yeye mwenyewe chances are unajua word out there ni maboys hushinda tunaambianaga hii maneno, si ndio? That is what girls believe out there, si ndio?
Of course.
Na kama anajua wenyewe wote ni mabeshte, ni vibaya sana. Anajua chances are nini kama nini boys aliwahi gonga, kama mimi niliwahi gonga na akona Ken saizi, sasa anajua maybe niliambia Ken ali ni mimi niligongago na get.
Ishatembea.
So ndio tu clear up, ndio sasa dem ndio clear up anakuambiaga tu, by the way mimi ni ukweli, by the way nishaicheza na
Wanajua hapo.
Alafu kuongeza tu pale, kuna research nimefanya of late.
Aya.
Sisi wanaume tukisha fall, we suddenly become too honest.
Fall for girl.
Yeah, if you fall for a girl, we suddenly become too honest. Yani unaweza peana siri zako zingine yani kabisa. Lakini wanawake ni wabaya.
Delilah.
Mwanamke anaweza kufa na siri.
I'm telling you for real.
Anaweza kufa na siri. Mwanamke atalala na hata brother yako, wacha best yako, brother yako.
na siwahi kuambia.
Na hata kuambia, na hata mtapata na brother yako na muite bro. Ni nzito.
Moment of silence.
We ngoja, mimi swali yangu
Moment of silence.
Ni nzito.
ni hiyo moment of silence, kwani mna reflect?
Wacha isink. Wacha isink, wacha isink.
Ni nzito sana.
Vitu zime it's personal.
Ni nzito sana. So mimi
Deeply personal.
Ni kuimagine ile time ameita ndugu yako bro, eh?
Ah, kila mtu ameweza kujita
Ni
ni mbaya.
Sasa hivi utaona wasaki rudi home.
kuimagine sasa. Eh?
Usiamini mwanamke anaita best yako bro.
Ah, huwezi.
What?
Bro.
Bro.
Samson alinyolewa nywele bana. Wewe angalia hii mambo.
Unasikia sasa bro wako unadai nini wewe?
But anyway, mi advice yangu kwa wanaume wenzangu, sababu tuko hapa bila zile kamera, wacha tuongee hapa tukiwa sita. Tusikuwe blinded haraka. Juu dem anakaa poa na amekunoki, because women have the power of seduction. They can seduce you emotionally, physically, mentally, hizo vitu zote anaweza kuseduce haraka sana, ufungue maisha yako kabisa hivi na ajue your entire life in a split of a second. So lazima tukue careful tukisonga mbele na hawa watu. As much as hata mbogi, unajua unaweza hata mbogi mnaweza bet nayo ama mbogi ikudea na ikurequest. Alafu ukishaigonga hivi ujipate tu umesema kitu pale na si haifurahishi masikio yake.
True.
Umwambie, hey, by the way, hata kina Brayo alikuwa ananishow.
Kwisha wewe.
Tuachie hapo.
So for me, ningesema if you've never been in a situation where mmebet na boys wako, I mean, ndaenda kupata udem, I mean, you've not lived life, yeah?
Aha.
Kila mtu amekuwa kwa situation, si ndio?
Hiyo ni kawaida.
Kila mtu amekuwa kwa situation.
Mbona una assume jamaa amekuwa?
Hey, relax.
Na what?
Relax. Ni vile huwezi taka kusema, unajua unaweza pata.
Ngoja.
So for the second
Mbogi yake je request. Ajeka potential.
one, I've never been in a situation where ati mbogi mzima ina request twende twende tuchape udem ama nini, whatever whatever. Ni ile tu tunaongea, tumelima udem ni nini. Na kwa kile anasema.
Ah, zi Mbogi ina kurequest wewe, unajua ni aje, wewe enda wakilisha pale.
Uwakilishe.
Urepresent hood bana.
Oh, ah, yeah.
Wewe enda.
Sasa kuna ile yenye ulikuwa unasema, kuna book ilikuwa imeandikwa The Power of the PUW you know what why. Inaitwa The Power of the PU.
It's S, S, double S, yeah.
Yeah, unajua vile kujazia. So it's very true kenye unasema, don't always just, especially if it's a one night stand. Usiende ukimwaga kila kitu nani
Mtama.
Unamwaga ukweli.
dani umwage kila kitu.
Mimi nasema cheza safe bana.
Ah, no. Yeah, cheza safe.
Kwani point ya kwenda hapo ni nini?
I'm learning.
Bwana Dani.
Wapi?
Kaa tumwagi.
Yeah.
Usimwage ukweli.
Anakuambia usimwage kila kitu. Yeah, mwaga ile inahitajika, hiyo ingine
Usimwage ukweli.
Usimwage ukweli.
weka.
Tajika,
Huyu jamaa ako na
Hiyo
tuache ingine.
mama leo huyu.
ingine jiweke.
Okay, sawa.
Udi mshenzi huyu.
Hiyo ingine jiweke.
Hapa mbio mbio. Ya kwanza ndio ya kubet ama?
Yeah.
Kubet.
Kubet.
Obviously, kila mwanaume amekuwa kwa squad anajua.
Lazima.
Hiyo hata tu need kuwa tuna wanaume mtaa already wanajua. Wakiona hata actually wakiona unakaa hapa wanashindwa wewe una men's conference aina gani hiyo. Hiyo ya pili ndio ilikuwa
Ile ya
Ilikuwa
Ushaitap Jumbogi me request, amu kadate dem Jumbogi me request.
Mbogi ime request. Squad imekuambia.
juu Mbogi be request. First of all, dem akio mgeni ya mtaa. Nyote mnajua wanaume wanakuanga na men's conference pia. Wanaenda hapo wanasema mwana Kandi.
Bezi ya jaba.
Mwana Lakisha.
Mali imeingia.
Si ndio? Hiyo ni kitu iko.
Ati, umesema kandi lakisha.
Nekesa ako area.
Mimi nataja wenye nimesikia mtaa, lakini nisemi hao ndo wamenyoroshwa.
Kwa hivyo watch out, watch out.
Kio jamaa Kayole
Uko kwa list.
Kandi na
Seme,
ati.
Lekisha, watch out.
Kayole wapi wewe?
Likisha na huyo mwingine.
Mimi ni wa Kayole wapi wewe?
Uko kwa list.
Sawa sawa, eh?
Lekisha na Kandi, jueni mko kwa list ya Dani.
Oh, unaweza kusema Lekisha na Kandi Kayole. No.
Umemwaga, ushamwaga.
Unajua Githae, acha niwaambie, eh? Unaona Githae kwa ngoma zake hajaipata majina tamu tamu kaa hizo za kusema.
Tano tena.
So anyway,
Inakuwa tu tano tena.
anyway, mdem akitokeaga kwa hood, akitokea kwa hood, sisi wote tuna like hata kama umeoa una notice hiyo dem.
Unatambua.
Kuna madem wengine wakiumbwa walichongwa. Hii ni kitu iko.
Ai.
Hiyo ni kitu iko. So wakicome through, kuna wenye atakwambia amekaa hapo miezi 5, miaka 2 haunotice.
Ai. Na hata hukujua.
Lakini kuna yule mwenye ni mgeni na unajua. So yes, hii imewahi happen. For me, I'll be very honest.
Uliwakilisha ama uliangusha?
Eh? Ili happen, nili represent.
The county.
Lakini niliambia squad siku represent.
Ah.
Eh, niliwaambia nilishindwa.
Kwa nini?
Juu nilijua dema na hama after miezi 2. Na nilijua anaoga.
Umeharibu hapa mwisho, lakini umeanza vizuri kabisa.
Lakini si umechoma reputation yako.
Acha nikushow kitu. Kuna kitu na wanaume. Ukiwafungulia njia watapita.
Oh.
Mimi si Moses.
Wachilia hapo hapo.
Uongozi watu eh?
Wacha hapo hapo, eh?
Unasema uliekelea fimbo.
Alafu ukose kuingia. Nimekubali hata mimi.
Ukacha imelala hapo.
Nikapita nikarudisha.
Sasa shida kuna situationship mahali hapo. Kwa hivyo nitasema hivi. Hivi ndio kukataa, hivi ndio kukubali na hivi ndio kukataa. Kwa hivyo ya kwanza nimewahi. But hapo kwa kudate hapana, sababu tricky. Kama kuna chase ya mtu 8 kwa group, alafu ukuwe wewe ndio lachu, haja ni gani? Lakini kama wewe ndio unaanza ni sawa.
Lacho ni last. Okay, sawa.
What?
Umenielewa?
Kwa hivyo kama Mbogi imekurequest na wewe ndio unaanzisha hiyo chain, na wewe ndio unafungua chain,
Ati kama mbogi inani request na ati wewe ndo lachu unapatiwa ati hiyo hapana, hiyo wacha ikae.
And you're in a dry spell?
Lakini kama
Kwani kwa kwingine ukienda hata bila kurequestiwa?
wacha hapana, zi hapana, wacha nikwambie, shida inakuanga hii. Kama ni wewe unaanza, wewe ndo unafungua, ni sawa.
una set standards.
Yenyewe.
Ni sawa. Lakini kama imepitiwa na mtu 8, mtu alafu unaambiwa ala la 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 la.
So long as si back to back
Hii kitu haina last seen man.
Wewe cheza sikiza.
Hey!
Haina last seen kama WhatsApp pale.
Azi, point yangu ni ngoja.
Sikiza. No, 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 no.
The reason as to why, ngoja, the reason
Wacha nimalize kwanza. Cheza kiwewe, si wewe uliongea yako.
the handbag.
Relax. Sasa mimi nimesema bado nakumbuka. Sasa sawa. So mimi nimesema hiyo ingine hapo hapo tricky. Kwanza kwa kudate z. Lakini kwa hiyo naye
Yeah.
Tap and go.
So long as number one.
As long as nikuwe
So ukiwa last utakataa na ameiva.
z hakuna ati inapigiwa hivi.
Asipo wengine kwenye naendaga nikana kwaga wa kwanza.
Z bana.
Mimi nasema hivi, nasaidia Jemo.
Z.
Enda.
Z.
Hakuna utamu ukiwa unabaki wewe ndio wakulamba sahani.
Ai.
Utamu ni kama wewe ndio unachovya supu wa kwanza. Unaanza ile unaanza top layer.
Hii iko na mafuta. Yeah.
Hapo ndio utamu iko. So mimi nasema hivi.
Wacha mambo yako.
Kuna ile bado ugali pale kwenye
Wanaume,
Wacha wewe.
sufuria nzima.
Wewe enda ukaimbe tano tena.
Ile kuna.
Lazima ubet na mbogi yako. Ever, it happens everywhere. Of course, spot a new girl in town, all that. Kuna some fly girl around in your store or something. Of course, mazee, you end up to mali, nani atafika pale hivyo wa kwanza and all that. So yeah, that happens. Na iki happen, try and represent. That is number one. So, part B. Ushai date ama kutap dem juu skodi imerequest ama juu mbogi imerequest? Well, the whole idea hapa hivi ilikuwa hivi. When that ever happens, do this. Number one, try, Jemo alikuwa anadai hivi, try as much as you can. Try at least u maintain pale hivyo. Number one, number two hapo hivyo, man, usikuwe wa mwisho huko hivyo. That is number one. And of course, finally, ukishacheza kaa we, make sure unapelekea mbogi report. Mbogi iko imechanuka, mbogi kaikijua kaa pale hivyo ni safe zone, au pale hivyo ni kuingia pale hivyo kwa kadam fulani.
Mimi nasema hivi. Ladies and gentlemen, hii imekuwa the most unique session.
Hizo za Githae hizo.
Hii imekuwa men's conference na tumeagree kwa vitu kadhaa. Number one ilikuwa, nikumbushe number one.
Success.
We are not
Successful women.
Number one ilikuwa success.
intimidated. In fact, we are motivated.
Hakuna intimidation.
Number one, we are not intimidated as men. Tumeamua we are not intimidated by successful women.
We want them.
We want them, we want you, we are coming after you on
Come out. Show yourself.
They come and
Hapo kwa handle
2020.
locate us.
sana.
Ndakuwa kwa baiskeli yangu na ndakufinyia macho ndani ya BMW yako bila aibu.
We are coming after you.
Yes.
Number two, tutanunua pads bila kuogopa. We accept our women the way wanakuja, except na handbags. Number three, handbag ka unabeba hakikisha mikono zimevunjika, kila kitu haiwezekani, na bado unaibeba kama mawe.
Nyuma.
Number four, Mbogi kirequest ugonge. Gonga nani? Mbogi kirequest gonga. Usiangushe Mbogi. Meja ako hapo afanye nini? Aligonga namba 16 kwa Mbogi.
Aliangusha.
Unaona? Mbogi kirequest gonga.
Hata alikuwa number 16.
Sawa? This is Men's Conference 2020 and these are our resolutions.
So it has been wonderful. It has been awesome.
Ngoja.
40920 is our SMS line.
Before nini? Ndocho na Makangoto Langata, mnajijua maze, area Langata Code Madaraka Nairobi West. Thank you so much maze, we love and appreciate you guys.
We love you and appreciate you.
Fei na nani mwingine? Fei na Cheche, love you. Thank you for the support.
Thank you for the support.
Wanasemanga wanapenda sana show.
Mi hata ni kuenda naenda.
Ni sawa. Kabla uende,
Tuonane.
Beba beba hiyo, hata okota hizi.
keti hapa kidogo.
Oh, sawa.
Unaenda wapi?
Mi ndasema hivi. As we wrap up, this has been the Men's Conference exclusively on Chit Chat, only on Ebru TV.
What a wonderful day.
40920 is our SMS line. And on all socials, we are at Ebru TV Kenya. Find us there, #ChitChat. Always comment, like, share, post. YouTube, Ebru TV Kenya. Always search for Chit Chat. We love you. We appreciate you. It has been awesome. This has been Chit Chat, ladies and gentlemen, special edition for Valentine's.
Men's Conference.
Men's Conference.